Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadaili al-fa'ilati wal-munfa'alat wa aqama al-ajsama al-muta'allifati ala arba'i taba'i'in mukhtalifat wa qaddara al-manafi'a wal-madarrat wal-asqama was-sihat wal-hayata wal-mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa ala alihi wa sahabatihi adada as-sukuni wal harakati. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo tumekutana tena hapa. Leo ni siku ya Jumamosi.
Naam.
Ukimsoma Ibnu Abbas ametueleza vizuri katika Mubaraya, kwa maana yale mashindano yalokuwepo baina ya Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalamu wa Sahara na wale wachawi ambao waliotaka kufanya mabalaa kwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Siku ambayo walikuwa wakifanya ilikuwa ni siku ya Jumamosi, na muda ambao walikuwa wakifanya majambo yao ilikuwa ni wakati huu wa duha, yani ma baada tului shams ila qabla alghurub, yani ni baada ya kuwa jua limechomoza na kabla jua halijageuka. Na katika muda huu ndio muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ushindi Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, pale Allah alipomwambia Nabii Musa, la takhaf innaka antal a'la, usihofu wewe nabii, usihofu wewe Mtume Musa, bila shaka wewe utakuwa ni mwenye kufaulu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Nami nikwambie wewe ambaye umepata fursa ya kuhudhuria leo katika ukumbi huu wa judo, bila shaka nami nakwambia la takhaf innaka antal a'la, usihofu wala usipate wasiwasi, maadamu Allah yupo, wewe ni mwenye kufaulu na mwenye kushinda. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Humu kuna watu wanadai madeni yao lakini hawajalipwa. Kweli si kweli? Insha Allah tunakwenda kulipwa, tusemeni insha Allah. Humu kuna watu waliodhulumiwa haki zao, wamedhulumiwa mashamba, wamedhulumiwa majumba, wamedhulumiwa fedha, wengine hata wamedhulumiwa wake. Wapo hawapo? Inshallah haki zenu zinaenda kurudi. Kuna wengine hawanitazami baada ya kusema amedhulumiwa wake. Kuna mwingine mwanamke anajua kabisa yeye ni dhulma, kadhulumu, yani kamdhulumu mume fulani. Sasa anitazami, katazama pembeni kidogo. Ndo dua hiyo tunasoma, tusemeni inshallah. Haki ya watu inakwenda kurejea katika mikono yao. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika tunakuwa na shajaratul balsami. Shajara hii ni mti ambao Allah ameumba una maajabu, ni kama unavyoona zile adababat, yani vifaru vya kivita, Yani maumbile yake upo hivyo. Maana yake ni mti ambao ukijua kuutumia katika taratibu na njia zake una uwezo wa kuwashambulia maadui zako. Tusemeni insha Allah. Nani anataka maadui yake wapate tabu? Ah, hamna huruma nyinyi eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Au ndio ile aya alqisasu haqqun, kwamba kisasi ni bora, kinafaa. Mmekaa hapo eh? Si pabaya sana lakini si pazuri sana pia. Wa antafu fahuwa khairun lakum, kisameni bora zaidi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Unataka adui yako apate madhara, akiwa ndugu yako aende tu, akiwa mzazi wako tu. Watu wana roho ngumu hawa, eti aende tu. Allah atujalie kila la kheri eh? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka tumwambie Mwenyezi Mungu, na mkononi mwako ukiwa na balsam yako, wewe umefaulu sana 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 biidhnillahi alkarim. Na password ya surati Duha ndiyo mpango mzima. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah, tena insha Allah. Sikiliza maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Ghazwatul Kilan. Kubwa anasema, akhi qul a'udhu bi rabbil falaq wada anka hadha al-asa wal qalaq faman shaqqa bahran 'azima li Musa bitarfi 'asa hiniha fanfalaq waman ja'ala al-huta yalqamu Yunusa hayyan wa najahu 'anil gharaq sayu'tika yughnika yurdika hatta kaan lam tuani ad-dina wal araq. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya maneno ndio yanatupeleka sasa tuingie katika jambo kubwa, na kadhalika tufahamishane makubwa, na kadhalika tuwafahamishane mazuri ambayo kwa baadhi ya watu yameanza kujitokeza. Tumizi bora ya shajaratul balsam, sasa tabasam zinaonekana katika baadhi ya nyuso. Tusemeni insha Allah. Ghazwatul Kilani anasema, akhi, ewe ndugu yangu wewe, qul a'udhu bi rabbil falaq, sema ninajilinda kwa Mola wa viumbe wote, yani Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameumba viumbe wote na ndiyo ambaye ukitaka hisni na kinga bora jirejeza kwake Allah, na ndiye Mola ambaye ametoa taratibu. Ukitaka kupona maradhi uliokuwa nayo, tumia asbabi alizoziweka yeye Allah ili wewe uweze kunusurika katika hali ya aina kadha. Sasa anasema akhi, qul a'udhu bi rabbin nas, ewe ndugu yangu sema siku zote, nyakati zote, mida yote, mahala popote, mazingira yoyote, sema ninajilinda kwa Mola wa walimwengu wote. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wa hadha al-asa wal-qalaq, na wakati unasema maneno haya epukana sana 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 na kukata tamaa, au kadhalika vile vile kujionea wewe ndiye mtu uliyefeli ukaishia hapo, mimi tena ndio sifanikiwi, mimi tena ndio hayawi mambo yangu, mimi tena ndio siponi. Epukana sana sana na kitu cha namna hiyo. Amesema hapa al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, wakati anazungumza hapa alisema kuna baadhi ya watu ni mashetani wa kibinadamu. Shetani wa kibinadamu kuna wakati anaweza kukukatisha tamaa, ambapo wewe ukienda mahala hapo unaweza ukapona au ukapata nusura. Akakwambia mtu unaenda pale, wewe unapoteza muda wako bure. Shetani wa kibinadamu huyo, lengo lake ili wewe ubakie katika magumu uliokuwa nayo na usiweze kupiga hatua kwenda mbele. Bwana mkubwa Ghazwatul Kilan anasema sema a'udhu billahi, anasema qul a'udhu billahi, a'udhu birabbil falaq, lakini kadhalika anasema wada anka hadha al-asa wal qalaq. Jitahidi sana, achana na mambo ya kukatakata tamaa katika majambo unayoyaendea. Na mimi naamini Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayekata tamaa katika sisi. Tusemeni insha Allah, hakuna. Sote tuna imani kwa nani? Kwa Allah, ya kwamba yeye Allah atatufanyia yale tunayoyatamani na kuyataraji. Tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tena insha Allah. Mwiko kabisa kwetu kukata tamaa, na haitatokea kukata tamaa. Unakataje tamaa na wewe uko hai? Unakataje tamaa na yupo Allah ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun.
Fayakun.
Ukikata tamaa wewe utakuwa mtu wa maajabu na mtu wa miujiza. Walidhani kwamba maisha yao yameishia wapi? Pale. Lakini baada ya hapo Allah alifanyaje? Akaipasua bahari. Baada ya kupasua bahari wakapita Nabii Musa pamoja na Banu Israil. Firauni ambaye ni adui wa Nabii Musa alifanyaje? Fagharaqa Firaun, Firauni akaghariki, akazama na akafia katika bahari, na ikawa habari yake imeishia hapo. Mnamjua ni nani anayafanya hayo?
Allah.
Usijione ya kwamba wewe matatizo yako ni mazito. Na ndio maana siku zote huwa tuna maneno tunasema, la taqul ya rabbi indi hammun adhim, bal qul ya ham indi rabbun adhim. Usije hata siku moja ukasema Mwenyezi Mungu mimi na matatizo makubwa mimi. Bali sema we matatizo mimi ninaye Mungu mkubwa, akitaka na kuondoshea mbali mara moja. Ukiwa hivyo Allah atajalia kila la kheri. Hata kama umelala kitandani kwa maradhi yamekuegama maradhi hayo miaka 18 20, bado kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana. Allah akitaka atakunyanyua tena na utaendelea na shughuli zako. Ka'allam takun bil ams, kama vile jana haukuwa mgonjwa vile. Cha msingi ni zile asbab zitumike kwa utaratibu, biidhnillah Allah atajalia kila la khairi. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Faman shaqqa bahran adhiman li Musa bitarfi asa hiniha fanfalaq. Tena Allah amepasua bahari ili Nabii Musa apite kwa ncha ya fimbo, sio fimbo yenyewe, kwa ncha ya fimbo. Tena bitarfi asa, kwa ncha ya fimbo. Hapa kuna vitu ambavyo kitaalamu katika masala mazima ya fani ya balagha, kuna vitu ambavyo vimetajwa dhikru al-ammi liifadati al-khusus, maana yake inatajwa kitu kizima lakini kwa lengo maalum ya sehemu fulani tu. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatueleza katika mkasa wa Nabiyullahi Nuh, katika wale watu wake alikuwa akiwalingania, anasema ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, walikuwa wanaweka vidole vyao katika masikio yao ili wasisikie anayoyasema nani? Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam. Lakini swali ni moja, jamani, kidole kinaweza kukaa katika sikio? Kidole hiki kizima ukaweka sikioni, inawezekana? Yani ja'alu anamila al-asabi, maana yake walikuwa wanaweka ncha ya vidole katika masikio yao. Ndio maana dhikru al-ammu liifadati al-khusus, inatajwa kitu kizima lakini lengo ni sehemu fulani tu. Ndio maana tunasema Nabii Musa alipiga fimbo yake katika bahar, lakini sio fimbo nzima, ni tarful asa, ni ncha ya fimbo ndo alopiga katika bahari, bahari ikapasuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema waman ja'ala alhuta yalqamu yunusa hayyan wa najahu inda algharaq, na ni nani ambaye aliyemjalia samaki akammeza Sayyiduna Yunus, na kisha Sayyiduna Yunus akawa hai, bado akiendelea na uhai, anapumua, yuko vizuri katika tumbo la samaki. Ni nani mnamjua aliyofanya hayo? Wallah, tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yoyote anaamini matukio haya ameyafanya Allah, sote tuseme la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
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 Inshallah, amini inshallah, Mwenyezi Mungu anakwenda kumpa kila mmoja anachotamani na kutaraji.
Amin.
Wagonjwa ambao waliohudhuria hapa wote wapone kwa uwezo wake Allah. Kwa maneno haya tuliyosema, ya Rabbi, waponyeshe wagonjwa wote ambao tunao katika ukumbi huu. Ya Rabbi, kwa maneno haya wakidhie haja na katika kila mmoja katika wale ambao tumehudhuria katika ukumbi huu.
Amin.
Ya Rabbi, kwa maneno haya wape faraja wale wenye dhiki na mitihani kwa hurma na utukufu wako.
Amin.
Ya Rabbi, kwa maneno haya wape nuru kila wale ambao miili yao imekuwa na nuksi, mikosi, mabalaa. Ya Rabbi, yaondoshe na tawala nuru katika miili yao.
Amin.
Ya Allah, tupe kila tunachotaraji na kutamani.
Amin.
Waman ja'ala alhuta yalqamu Yunusa hayyan wa najahu inda algharaq, ni nani ambaye aliyemuingiza Sayyiduna Yunus katika tumbo la samaki akamtoa ndani ya tumbo la samaki akiwa hai? Hasbuna huwa Allah, hakuna mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sayuika yughnika yurdika hatta kaan lam tu'ni dhimna wal araq. Sikiliza maneno haya sasa, ndo maneno ya mwisho, alafu nakuja katika balsam na malizia password na tunaingia kwenye dua. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tumeanza rashash, lakini kesho hapa ndio patakuwa hapatoshi. Tusemeni insha Allah.
Salam.
Yani wewe kania mapema siku ya leo, sema kesho biidhnillah hapa judo mimi nitakuwa mtu wa mwanzo kufungua geti hapa. Tusemeni insha Allah. Anasema sayuika, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa nguvu. Ewe ndugu yangu, usijione we ni dhalili, usijione we ni dhaifu, usijione we umeishiwa, usijione we umefilisika. Sayuika, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa nguvu. Sasa unakwenda kurejea katika hadhi yako. Semeni insha Allah. Lakini kadhalika yughnika, Allah anakwenda kutajirisha wewe ambaye uliokuwa mfanyabiashara mzuri, mfanyabiashara mkubwa, wewe uliokuwa mfanyabiashara mwenye nyota inayong'ara. Sayughnik, Allah anakwenda kukutajirisha na kukupa yale ambayo yaliyekutoka katika mafanikio ya dunia yatakayotengeneza mafanikio yako ya akhera. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Ndugu zangu, maisha mazuri duniani ndiyo kitu bora. Katikane mtu akaona ucha Mungu ni kuwa na hali duni au hali mbaya. Yani natakiwa wewe na mzigo, wewe ndio unakuwa mcha Mungu wa kweli. Tulisema juzi Katika masala ya ufakiri ni kitu kibaya sana.
Naam.
Kada alfaqiru an yakuna kafiran, wanasema yani huyo fakiri ukimtazama anakaribia kuwa nusu mwenda wazimu tena, au anakusudia anakaribia kuwa kafiri, kwa sababu fakiri ukimtangazia hela, shekhe, imani yenyewe anaachana nayo. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab alisema maneno, lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, anasema kama angekuwa ni fakiri ni kiumbe anaonekana anatembea hivi, yule anaonekana ufakiri ndio yule, anasema ningemuua. Kwa nini? Ma safara alfaqru illa walkufru maa, kwa sababu hasafiri mtu ambaye aliyefakiri ila na ukafiri unaenda unamuinda. Akitokea mtu akamtangazia fedha tu, kaachana na Uislamu huyo. Sasa na ndio maana Mtume akasema bora wenu ni yule ambaye amechukua dunia akachukua na akhera. Yani duniani unaishi vizuri na akhera unakula bata, ndio maana yake. Sio duniani unakula bata alafu akhera unaenda kuchezea virungu, wewe utakuwa umefeli. Mwenyezi Mungu atujalie sote tukale bata na Mtume Muhammad.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Kuna mwingine ananitazama anasema mimi siwezi kula bata, utakula hata kuku shekhe. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah. Sayuika wa yughnika wa yurdika Nasema Allah atakupa nguvu pale penye unyonge dhalili, Allah atakupa nguvu kwa hurma na utukufu wake. Wayughnik, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutajirisha maadamu uwe na asbab. Kama una asbabu yoyote ya utafutaji, biidhnillah, wallahi mimi namwapa Mwenyezi Mungu katika hizi wiki nne za Shajaratul Balsami, na tukaenda vizuri katika utaratibu, wallahi naamini kuna siku utatuambia shekhe, nakumbuka kuna masiku kadhaa tulikuwa na wiki za tarjii tulifanya balsami, alhamdulillah, hatua zangu hizi hapa. Naamini ipo siku Allah atajalia kila la kheri. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Lakini wayurdika, na Allah atakuridhisha. Wewe unataka kuridhika kwa jambo gani? Uwe na maisha mazuri, si ndio? Lakini unataka kuridhika kwa jambo gani? Watoto wako wasome shule nzuri, si ndivyo? Unataka kuridhika kwa jambo gani? Uwe na nyumba nzuri, si ndivyo? Unataka kuridhika kwa jambo gani? Uwe na wake wako wanne wazuri wazuri. Hapo mnasemaje? Wameitikia wanaume tu, nyinyi nasikia kimya eh? Pagumu hapo eh? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhisha kwa kile unachotaka, lakini jitahidi sana kuwa ni mtu unayeridhika na yale mazuri ambayo sheria ya dini ya Kiislamu inayakubali. Unajua kuna mtu mwingine yeye haridhiki na yale mazuri yanayokubaliwa na dini yake. Sasa hii ni hatari kidogo, hatari utapata hapa duniani na mwisho wa akhera utakwenda kuchezea virungu, inakuwa hujafanya chochote cha maana. Sasa khairukum man asha fi dunya ka Suleiman ibn Daud, mbora wenu ni yule ambaye ameishi hapa duniani kama alivyoishi Sayyiduna Suleiman bin Daud. Takuja kuelekezeni hapa bismillah. Ukitaka kuitumia bismillah ili masala ya ghina, utajiri, kwanza tutaanza kupima kwanza, unaweza? Maana kuna mtu mwingine anasema nikizipata mimi nitanunua watu watatu na wafutia mafuta taa na watia moto. Huyo mtu anafaa? Anafikiria kuwafanyia ubaya watu kabla hana, itakuwa shida. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuweka katika renki tofauti. Kuna watu kazi yao ni kuandaa watu wengine. Mwenyezi Mungu ameandaa, kuna watu wako hivyo, kazi yao wao ni kuandaa watu wengine wapite katika migongo yao waendee mafanikio yao. Kwa hiyo tutakutazama, tukiona unaweza kuhimili katika nafsi, tutakupa siri za bismillah. Semeni insha Allah. Tusiwe kama mtu mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, anaitwa Thalab, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nimekuja na shida, mitihani imeniandama, hali mbaya, njaa inaniuma, familia yangu duni sana, niombee dua nipate hela. Mtume akamtazama akamwambia utaweza? Akasema, Mtume, wewe unanijua mimi imani yangu namna nilivyo, na imani sana na dini yangu, niko vizuri napambana. Sasa katika mazingira kama mimi naweza kukufuru kweli Mtume? Mtume akamwambia, ujue mimi ni mtume wa Allah, najua mambo mengi, wewe sio. Yule bwana akazidi kumsisitiza bwana Mtume. Mtume akamwambia kuna hatari, na ndio maana katika dua tunaomba sana, tunasema rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Kuna wengine wao hawataki akhira, wanasema rabbana atini fid dunya hasana, ya Rabbi naomba nipe hapa duniani. Na Mungu anasema wama lahum fil akhirati min khalaq, akhira hawana kitu wao. Ndio maana yake, yani wanamaliza hapa hapa. Kule kwetu kule kulikuwa na mtu mmoja jina yake gumu kidogo kulitaja. Yani ilikuwa wewe ukitaka kumuua mtu unaenda kwake, unamwambia mzee, mimi nimekuja, kuna mtu fulani amenikera, sitaki nimuone. Anakuambia kama ulienda saizi, anakuambia hii sasa hivi jua alishachomoza. Anakuambia unataka alizame au unataka lisigeuke?
Mnanielewa vizuri hapo? Anasema unataka huyo mtu afe muda gani? Ndo maana yake. Maana yake ana uhakika na namna anavyoua, na sio eti anashika upanga au kisu au anaenda kumwekea sumu. Ana namna zake. Basi baada ya kumwambia atakwambia sawa, naomba fedha kiasi fulani, anakutajia kiasi cha pesa. Unatoa pesa unampa, na anakusisitizia, anakuambia hii pesa ulionipa najua ndio pepo yangu mimi ya. Kwa hiyo namalizana na mambo yangu hapa hapa duniani, najua huko mbele kugumu kwangu. Yani anajitabiria na kujitathminia kabisa ye mwenyewe. Wallahi yale maneno ya Allah alisema balil insanu ala nafsihi basira, yako sahihi kabisa.
Basira.
Kwa hiyo anachukua fedha, anakuambia hii ndiyo pepo yangu, huko mbele mimi sina kitu. Basi anakula bata pale, anatanua, lakini ameishia wapi? Na yeye kashaondoka sasa hivi. Sasa unaona balaa. Kwa hiyo lazima kwanza ujitazame, unaweza. Kwa hiyo yule sahaba akamwambia Mtume, Mtume niombee bwana. Mtume akanyanyua mikono, na unajua dua ya manabii ni mustajaba, la hijaba bainahu wa baina Allah, hakuna hijab baina yake na baina ya Allah. Akanyanyua mikono, ya Rabbi, huyu mja wako mpe. Allah kampa. Alikuwa na kambuzi kamoja kazaa, wakawa wawili, mara watatu, mara wanne, watano, 100, 200. Anaanza kupata hela, hela imeingia, inashuka aya ya zaka. Katika mali mliokuwa nazo inatakiwa mtoe zaka. Sikiza maneno yake, kasahau aliombewa na nani? Akaanza, yani huyo Mungu alisubiria mimi nipate hela ndo alete hizo aya za kutoa toa hizo. Anamwambia nani? Unaona hela ilivyokuwa inatia jeuri. Hapa mtu unaweza kusema wallahi Sheikh, mimi nikipata mimi nitakuwa mtu nafadhili mayatima, najenga misikiti. Maneno tu hayo, kwa sababu haujazipata. Kila unavyozipata unaona ndogo, hazitoshi. Sasa watu wakikuletea shida zako, unaona hawa nao wananionaje? Wananiona misonko sana eh? Hii ni hatari. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ukijiona tukipata laki zako mbili pale mtaani watu wanakoma, basi acha hata hiyo dua ya bismillah usifanye. Najua wapo watu wabishi kidogo, anaweza kusema mimi naweza, mimi naweza, mimi tena napiga kifua, mimi naweza na moyo safi mimi, kwa sababu huna shekhe. Ukipata huo moyo huo unabadilika shekhe. Cha msingi ni kumwambia Mwenyezi Mungu, tutakufundisha hiyo dua namna ya kufanya, lakini iliyokuwa nzuri useme hivi, wewe unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa kama nafsi yangu inaweza kuhimili nipe, na kama we mwenyewe nafsi, ya Rabbi, unajua kwamba nafsi yangu itashindwa, itakuwa na sababu ya kunitoa katika imani, basi nipe kile kinachoweza kitosheleza tu kwa ajili ya masuala ya kujikimu mimi pamoja na watoto wangu, basi iwe inatosha. Hiyo itakuwa ni nzuri. Na ndio maana hata Mtume akatuambia pia, mtu ikiwa unaona labda maisha magumu sana, ukafikia mahala ukawa unatamani kufa, usiseme Mungu mi bora nife, usiseme hivyo hata siku moja. Sema hivi, ya Rabbi, ikiwa kifo ni bora kwangu basi nichukue, lakini ikiwa uhai ni bora kwangu niache niendelee kudunda. Unaweza ukasema kwamba mi basi nife, kumbe hauna jema hata hili. Kumbe kule kuachwa kidogo uhai ukaendelea, ukabadilika kutoka katika maovu kuwa mtu mzuri. Ndio hikma yake. Sasa ikiwa kama uhai ni bora kwako, Allah subhanahu wa ta'ala akuache kuwa hai, na ikiwa kifo ni bora kwako, basi Mungu akuchukue. Hiyo ndo dua nzuri. Na sawa sawa na hivyo hivyo sema, ya Rabbi, ikiwa utajiri kwangu ni kitu bora leo leo, na ikiwa kama utajiri kwangu mimi utanitoa katika taa yako, ya Rabbi, basi nipe hizi hizi ndogo ndogo tu niendelee kufanyia mambo yangu, lakini utajiri hapana, kwa sababu huko mbele ndo pagumu zaidi kuliko hapa tulipo sasa. Inshallah Allah tujalie kila la kheri. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema hivi maneno ya bwana mkubwa Ibn Sina, yeye anasema, ilam ya akhi Anna almarbuta minha ma kana dawauhu ashaba wa minha ma kana aqaqiru alhindiya wa minha ma kana uruqan wa minha ma kana kitabatan wa minha adwiyatu tib. Sikiliza vizuri hapa, anasema bwana mkubwa Ibn Sina katika kitabu Al-Qanun fi Tib, mujalladi wa kwanza, maneno ya mwanzoni mwanzoni kabisa, nenda pale. Nasema fahamu ewe ndugu yangu, anna almarbuta, ya kwamba mtu aliyefungwa kwa njia za uchawi. Kuna watu wamefungwa kwa njia za uchawi, kafungwa hawezi kuliendea tendo la ndoa, kafungwa hawezi kufanikiwa katika biashara au kazi anazifanya, kafungwa yeye na familia yake, hakuna mwenye hali nzuri, hali zao mbaya zinatisha. Sasa kweli una watoto saba, wote watoto saba hali zao ziwe moja? Si kweli. Mkono wa mtu tu. Anasema bwana mkubwa Ibn Sina, anna almarbuta, ya kwamba watu waliofungwa katika njia za uchawi, minha ma kana dawauhu ashaba, wapo ambao dawa zao zinakwenda sambamba na yapatikane magome ya mti maalum unaoitwa shajaratul balsami. Anasema Ibn Sina, wapo ambao ili wapone, ili waondokewe na mabalaa hayo, wapate shajaratul balsami katika pati ya magome yake. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na ndio maana ikawa ni vema kama Allah atakuruzuku wewe ndugu yangu balsami saba kwa rangi zake, naamini wewe umefaulu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa ni tabu sana kuzipata, lakini na sisi tumefanya jitihada na jitihada bado zinaendelea. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie kila la kheri. Kwa hiyo kuna watu ili wapone inatakiwa watumie sehemu ya ashab ya mti wa balsam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa minha ma kana aqaqira alhindiya, lakini miongoni mwao wapo watu ambao ili wapone vizuri inatakiwa wapate mafuta yanayotokana na mti huu ambao unaitwa shajaratul balsami. Mafuta yake yanaitwa balsamia, ni mafuta yanayotokana na huu mti wa balsam, lakini ni ghali sana na ni mazito sana kuyapata. Ndio maana tumeamua kukaa kimya, kwa sababu kuyapata kwake shida, sababu ni ghali sana. Lita moja ya mafuta ya balsam takriban yanafika 985,000 ya Kitanzania. Lita hii 985,000. Kwa hiyo ni ngumu sana kuyapata. Haya, bado ufanye na usafiri kusafirisha. Nyie mnajua, mnaotumia DHL mnajua kilo moja inategemea na aina namna zinavyopanda dola na kushuka. Sasa ikizidi inakuwa shida kidogo, ndio maana tunashindwa, inabidi tufanye tudogo tudogo hivyo hivyo. Kwa hiyo mtatuvumilia tu wale ambao mtakuwa hamjapata mafuta. Hatuna, tunazungumzia mti tu. Kwa hiyo wale ambao mtakayokuwa hamjapata, vumilieni, tuombeeni dua, msitutukane. Ndugu yangu mmoja anasema katika wasema vibaya, mimi nilikuwa ni mmoja katika hao, na ndio ambaye kama mlikuwepo baadhi yenu mliokuwepo siku ile wakati Sheikh Sabasiba anazungumza nanyi Michenzani tobo la pili, alisema jamani, kuna usalama? Akasema hakuna usalama hapa bana, hakuna wema hapa. Sisi tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kasimama mzazi wake anatembea mpaka mtaa wa sita huko, watu wanashangaa kwa sababu wanajua yuko ndani kwa miaka yote. Anakuja pale anatoa maelezo, anasema naombeni radhi sana mashekhe zangu, naombeni radhi, mnisamehe katika wasema vibaya, mimi nilisema vibaya sana ndugu zanguni. Na ndio maana unapoambiwa weka oda tuna maana. Allah atufanyie sahali inshallah. Sasa wa minha ma kana aqaqirul hindiya, baadhi yao inatakiwa ipatikane mafuta ya mti huu, unaweza kuyapata, na hata tukiyapata gharama yake nyinyi hamtaiweza. Hebu lita moja 900,000 unafanyaje? Unajiona leo kidogo biashara safi, kesho inavurugika kabisa, inayofuatia basi, ili mradi unakuwa yani inakuwa biashara yako haijulikani rangi yake ni ipi. Nusuru na tuondoshee hali hizi. Kwa hiyo balsam biidhnillah, nakupa utaratibu sasa. Hapa naomba nisikilize vizuri. Wewe ambaye unaona hali za namna hii, utachukua shajaratul balsam, kichupa kizima cha hiyo balsam, watatbahuha ma'a lahmi albaqar, utaipika hiyo dawa yako hiyo ya balsam na nyama ya ng'ombe. Kama hauli nyama ya ng'ombe, utatumia nyama ya kuku. Hauli nyama ya kuku, tumia ya bata. Hauli ya bata, tafuta hata njiwa. Hao wote ukiwa hauli samaki tena hauli, yani uli nyama, uli samaki,
Ndege.
uli ndege. Hapa nafikiri naeleweka eh? Unachemsha pamoja na unaweka mchuzi kidogo wa kutosha, supu ile inakuwa ya kutosha. Sawa? Wewe ambaye vitu vinatembea mwilini, machawi machawi, ndugu zangu, ni muhimu sana hii balsam. Kama umetumia makrila imekufanyia, basi balsam itakufanyia mazuri zaidi kuliko namna ilivyofanya makrila. Nenda pale upate balsam zako.
Kile alikuja nayo kidogo hicho.
Naam. Kwa hiyo fanya haraka kidogo, nenda hapo mahala